Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naita Francine, natoka Bujumbura. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, ametendea mambo makubwa sana.
Twende namba 1.
Nawaza kufika hapa ilikuwa shida sana kwangu, lakini Mungu amenitendea.
Sawa.
Nilikuwa kila mara nikisikia baba nasema problem ya mchango, nikasema Mungu nisaidie na mie nipata hata 1000 nimpelekee Mungu, nimtolee Mungu. Nikaingia biashara vikuendeka, nikinunua chakula inaoza njiani ifike mahali penye naipeleka. Nikaingia biashara ya nguo, napeleka huko wanachukua wanipe hela. Yaani madeni ikakuwa nyingi, nikamulilia Mungu. Wiki inamalizika nikasikia baba akasema tarehe 24 ni mwisho ya kukamilisha. Nikalia, nikaingia mkifungo, nikamwonyesha Mungu, nisaidie na mie nitaanzia maisha wapi? Nikutolee, nitakuwa nakukumbusha kila mara. Lakini kweli Mungu alisikia, Mungu akanisaidia. Nilipoondoka nikafika hapa saa 8 ya usiku, nikafika mpaka hapa kanisani, nikakuta kule hakuna mtu. Nikagusa nini kanisa, nikasema Mungu, nafika hapa naamini kwamba shida yangu yote imeisha. Na kwa kweli nashukuru Mungu akanisaidia na mimi nikamtolea yeye kidogo ya mchango wa kanisa ya majenzi. Ushuhuda wa pili, jinsi maandiko inasema tushukureni kwa kila jambo. Nashukuru kwa chane mimi na mume wangu ndio kunatuma na jua hiyo madhabahu. Nilikuwa nikagonjwa sana kwa kupitia mawazo, nitaanzia maisha wapi mimi na watoto. Nikagonjwa pressure karibu miaka 7.
Kawa na pressure miaka 7.
Miaka 7.
Pole.
Yaani waganga wakasema kufuatana na miaka yako pressure iko juu sana zaidi. Ondoe mawazo, bila kuondoa mawazo utapoza. Akasema nitaondoa mawazo aje na sina pa kuanzia. Nikaomba kuomba, nikasema huyu baba namfuatilia tu kwenye YouTube, sina pesa ya kunifikisha Arusha, nifanyaje? Mungu akasikia. Baada ya wiki 2 nikasikia baba akasema kuna mkutano tutaenda fanya Burundi. Nikasema Mungu nione, huyu baba anakuya juu yangu. Wakati mtumishi alifika Burundi, sikumoleza, yani sikupeleka shida yangu kwa sababu magumu ni mengi sana. Nilifika siku ya pili nikamwonyesha Mungu, niondolee pressure. Yaani nilikuwa nishapata udhaifu wa macho. Nilikuwa kila mara hata usiku napasha lala na maroli ya macho.
Kwa sababu ya hiyo pressure. Haya.
Nalala hivyo. Siku ya pili nikasema Mungu nisaidie. Mchana saa imeshaenea, nikasinzia, nikapitiwa. Watoto wakanilamusha, mama, mama twende kumkutano, ni wadogo sana. Nikafika kumkutano, nikasikia baba mchungaji akasema kuna watu ambao waliwaendea kwa waganga wa kienyeji wakaharibu ndoa zao na wakawanyang'anya ndoa zao, hivi wamepata pressure na udhaifu wa macho, pokeeni uponyaji. Na nikasema Mungu naniona, kumbe unajua shida yangu baba. Nilikuwa bado sijasema. Nikaruka nikaruka, wale walikuwa pembeni wakanitizama, sikujali hiyo.
Ukujali hiyo, maana wanaangalia Mungu.
Dadangu akasema ni wewe, ni wewe. Kwa kweli nikatoa hiyo, nikasema sitaivaa tena na hivi nitaona kama mwanzo.
Ukatoa miwani.
Nikaitoa, nikaruka nikaruka. Baadaye jioni nikafika nyumbani, nikasikia kichwa kuluma. Dada akasema ivae kwanza, nikasema siwezi, nimeshapona, siivaa tena. Kichwa ikauma usiku, na kwa kweli asubuhi kichwa ikaisha, na mpaka leo fresh ikaisha, ikaisha.
Pressure ikaisha, macho yanaona, mpe Yesu makofi. Kwa hiyo namshukuru Mungu mama amekuponya na umekuja kutoa ushuhuda wako.
Ndiyo baba, namshukuru Mungu sana kwa sababu na kufuatilia madhabahu hii na niondolea roho ya uchungu. Nilikuwa kila mara nanungunika sana, yaani nikimuone mume wangu hata kwenye picha nasikia nanungunika, ameharibu maisha yangu, wala hajali watoto, nitafanyaje? Nikasema basi hivi nimepona, acha nitafutie watoto.
Nikanunua biashara kwenda Kongo, nikakutana na yule mwanamke ambaye anaishi naye, ni mchawi naye mkuu. Akanigeuza hivi, vilikuwa vingi sana, akageuza uso wangu akasema huyu amekuja ile mume amrudilie hawezi na nitamumaliza. Nikasema basi haya, nikarudi nikabaki huko. Nikabaki namfuatilia baba kwenye mtandao, nikamfuatilia. Pia mtoto wangu mdogo hivi anaeneza miaka 5, alikuwa kila ikifika saa 5 ya usiku anahangaika mpaka saa 11 kila siku, kila siku. Siku moja kulikuwa dada alikuwa anashuhudia hapa kwa ajili ya mtoto. Na mimi nikasema Mungu ponye na mtoto wangu, nikamuita njoo, nikamkumbatia hivi.
Ndio.
Nikasema ache Mungu anakuponya na wewe kuanzia leo. Na mpaka leo mtoto tena usiku hangaike, na mshukuru Mungu.
Ni mzima mpaka leo.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana mama. Mungu akakuinue na maisha yako na uchumi wako. Amina. Huyo baba kuna siku zitapigwa watarudi tu. Atakumbuka watoto wake. Umenielewa? Atakumbuka na ule wema mlioana tangu jana. Unaelewa? Maana Mungu hapendi watu kuachana. Mungu ubarikiwe sana. Amen. Mpe Yesu makofi. Asante. Asante.